William Ruto, nikuulize swali moja, kwani sisi watu wa Thika Road tulikukosea nini?
Kusema one term.
One term.
One term.
Hata watubomolee bado ni one?
One term.
Mnaelewa vizuri? So hebu tukuje kwa hii ingine, nataka pia tupigie William Ruto makofi. Work job well done. One term.
One term.
Hebu tumpigie William Ruto. Congratulations, congratulations, congratulations. Kutoka Githurai tunakwambia asanti.
Asante sana.
Asanti kwa kubomolea watu wa Roysambu.
Keep it up.
Asanti kwa kubomolea watu wa Githurai. Na tunajua saa hii kuna Ken Hanotis yenye unataka kubomolea watu kutoka Delview, sijui Allsops, sijui pale upande wa Kihunguro, sijui wa Cairo, sijui kila mahali.
Bellevue, Allsops,
My friend, bomolea hao watu. Sababu I think hata mimi nimeangalia nikaona hawa sasa ndio wanafanya drainage Nairobi iharibike. Hawa sasa ndio wanafanya watu Kenya mzima wanasema one term.
One term.
Hawa sasa ndio wanafanya hata saa hii nini inaitwa nini hii budget ya State House inamalizika haraka. Sababu hawa sasa ndio wanafanya kila wakati unaita walimu unawachota 100 million. Unaita madaktari unawachota 100 million.
Unawachota. Mapolisi
Isipokuwa ni watu wa Thika Road, William Ruto angekuwa na headache. Angekuwa saa hii anasema two term, kila mtu anasema two term.
Two term.
Watu wa Thika Road makosa yao ni kufungua Wakenya macho.
Macho.
Watu wa Thika Road makosa yao ni kuwa walichagua huyu president na saa hii wanamkataa. Inabidi hata wenye hawakumchagua wanaona huyu msee kama wenye walimchagua wanamkataa. Sisi ndio nani tumchague? One term.
One term.
Kama sisi tunalia na sisi ndio tulimchagua, nyinyi mnasema two term, nyinyi ndio nani? One term.
One term.
So William Ruto fanya hivi, hata tubomolee hata Githurai Estate haifai kuwa, hii inafaa kuwa Indian Ocean. Bomoa hadi Zimmerman Estate, hiyo haifai kuwa, hiyo inafaa kuwa Lake Victoria.
Lake Victoria.
One term.
One term.
Bomoa hadi pale upande wa Kibra, bomoa hadi Mathare, bomoa hizo zote, hizo zinafaa kuwa National Forest, National Orphanage. One term.
One term.
National Park. Bomoa Nairobi yote, uhamishie Nairobi ikuwe capital city ya Kenya ni Eldoret. I think hiyo inaweza kufurahisha sana so that you can take control.
Ama ikuwe Pacific Ocean.
Lakini until then, until ubomolee watu wote wa Nairobi, hebu nikuelezee the truth. Nairobi will remain to be a Mount Kenya's business and a one term business.
Business.
One term.
One term.
Lazima Nairobi iheshimike. Haiwezekani ati unatoa Sakaja asubuhi, unamrudisha saa 7, unamuongezea Mudavadi, then una choreograph ka kitu hapo, inakuwa sasa hata Jalango anasimama senator. Imagine above all things that zinaweza happen Nairobi, above all the worst things zinaweza happen Nairobi, ati comedian.
Comedian.
Yani umeangalia Nairobi ukaona inakaa city, inakaa nini? Inakaa Papa Shirandula. Inakaa Nairobi imekuwa sasa hii ni drama festival.
Festivals. Festivals. Festivals.
One time.
One term.
I think William Ruto unafaa kuelewa watu wa Nairobi. Hao ni wasee wajanja, wasee werevu, wenye wanajua their rights na wanajua whatever they want with their city.
They want.
One term.
One term.
Na si ni one term?
One term.
Exactly. So I think we bomoa. Bomoa kila kitu.
Tuko on.
Hamjanyeshewa.
The only bunge operating in this country and abroad.
Sisi hatuogopi.
One term.
One term.
Yeah, so nataka kwanza sasa hii leo tunafanya vitu zote, tunapigia wenye tunapigia makofi. Let us appreciate everyone, si ndio? So kwanza tupigie Sakaja makofi. Nataka tumpigie makofi. No, tunapigia Sakaja makofi. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Yes, Bwana Sakaja na William Ruto, congratulations. At least Lake Sakaja imerudi. Nasikia hii lake ni moto sana. Watu Kariokor wamebebwa na maji. Watu wengi sana Kariokor wamebebwa na maji, watu town wamebebwa na maji. Hizi news mnaweza zikosa kwa news kesho, sababu lazima wataficha.
Wataficha.
Mnakumbuka hata the last time kulinyesha kuna polisi alipotea na hadi wale hawajaipatikana. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Yeah.
So let me tell you the truth. Jana pia kuna msee amekuwa electrocuted wa akitafuta mtoto kwa maji. I think hiyo pia mnajua. One time.
One time.
That is the kind of Nairobi we want. Kwanza sasa hivi venye imeongezewa Mudavadi, watu watabebwa na maji zaidi. We need a lake. Hebu watu wafanye fishing Nairobi. That is another economic activity in Nairobi.
Ocean, we need ocean. Nairobi.
Hebu wapigane na hawkers. Kwanza hawker hafai kuwa anaonekana Nairobi. Anaonekana wa nini? Na the major economic activity in Nairobi sasa hii ni fishing.
Fishing.
So nani hawker anafanya nini kwa lake? Mshaiona hawker kwa lake na hauzi samaki, ati hauzi omena.
Anafanya nini? Hapa.
My friend, let me tell you, Bwana Sakaja na William Ruto, you are messing up Nairobi.
Mumeharibu Nairobi kabisa, na ndio tunasema kama mnatengeneza Mudavadi akuwe sijui deputy governor ama ni deputy nani wa Nairobi, mnafaa kuwa na clear strategy. Mudavadi anakuja kufanya kazi gani? Mlisema mmemwachia mambo ya infrastructure, si ndio? I think ile drainage ni one of the infrastructures zinafaa kuwa zimetengenezwa Nairobi, kwani mlikuwa mna decorate tu, yeah? Na unajua hii maneno inafanyika hivi juu ya wale watu wamejenga kwa barabara. Kwanza unaona hizo structures za Roysambu, hiyo ndio zinaharibu. Hiyo ndio zinaharibu. Kwanza structures za Githurai ndio zinafanya watu wabebwe na maji Nairobi. Unaelewa? Yeah, structure zote ziko Thika Road zinafaa zitolewe ndio maji isiflood Nairobi. Yeah, that is the major cause of this drainage chaos. Mnaelewa? Yeah. So mimi naelezea William Ruto kuanzia kesho, acha wachana na hizo notice kubwa kubwa unapatiana. Hebu notice itoke kesho, kila mtu mwenye amejenga barabara ama mwenye amejenga structure inazuia maji kama hawkers, unashika na wale watu wako along Thika Road. Kwanza Thika Road kuanzia Makutano, Kenol wanafaa watolewe, ndio drainage ya Nairobi ifunguke. Bomoa. Bomoa kila kitu. One time.
One time.
Yes, tuende pale upande wa Angata Barikoi. One time.
One time.
Watu wa Angata Barikoi tunawaambia pole. Tunajua mtetezi wenu ameenda. Na mwenye president mwenye mlichagua na hata sisi tulimchagua ndiye anafanya mteseke. Juu isipokuwa ni yeye. Isipokuwa ni yeye kukosa goodwill, hiyo maneno ya mashamba ya Barikoi Angata ingekuwa imeisha.
Imeisha.
If this president got the goodwill to manage the land issues in Angata Barikoi, anaweza itatua within one day and one night. One time. Sasa mtetezi ameenda, tunawambia pole, lakini we know one thing for sure, mtetezi mwingine atazali One time.
Atazaliwa. One time.
I think it was very shameful that mtu anakuja kuongea mambo ya mashamba akiwa pale inaitwa Dikirr.
Dikirr.
One time.
One time.
Anaongea kuhusu mashamba whereas mtetezi ndiye anazikwa. And solution ni huyo mtu anaongea kuhusu mashamba. Tunaelewana vizuri? So let me tell you, niliwaelezea vizuri sana. Mtu mwenye hulia zaidi kwa maombolezi ama mazishi ni mwenye kutengeneza jeneza. One time.
One time.
Mtu mwenye hulia zaidi kwa maombolezi ni mwenye anajua kilichomkula mkufi. Tunaelewana vizuri? Na si ni one time? Hata huyu king wetu anaitwa Ng'eno azikwe, si bado ni one time? Si mwingine ata sprout? Si ata sprout? Na watu wa pale Barikoi, watu wa pale Angata Barikoi, watu wa huko upande wa Dikirr wakuwe wanaheshimika. One time. So may you rest in peace, the King Ng'eno.